Familia kadhaa zimefika katika hospitali kuu ya Kenyatta kuwatafuta wapendwa wao waliojeruhiwa. Majeruhi zaidi ya 100 walipelekwa katika hospitali hiyo hapo jana.
Naam, asante sana. Tuko hapa katika barabara ya City Hall Way ambapo tunaendelea kukadiria tu hasara na shughuli ambayo ilifanyika jana na namna ambavyo Wakenya wanaendelea kujipata katika hali ya kujua walipoteza shilingi ngapi katika maandamano ya jana. Kwa sasa kuna magari ya polisi ambayo yameegezwa hapa. Barabara hii imefungwa tangu asubuhi. Wale maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa kaunti ya Nairobi wakiendelea kufanya usafi tu kuhakikisha kwamba shughuli inarejea ilivyokuwa hapo awali. Kumbuka kwamba tulikuwa tumekupa picha za bunge masaa machache yaliyopita, masaa chache zilizopita, na tukakuonyesha hali ya uharibifu pale, lakini kwa sasa nataka tukupeleke moja kwa moja hadi hapa katika mahakama ya upeo wa juu zaidi, yani Supreme Court, ambapo shughuli wale waandamanaji waliingia hapa mwendo saa 5 saa 6 hivi wa jana, wakifanya uharibifu wa aina yake. Kuna magari ambayo yameharibiwa tangu asubuhi. Nilipokuwa hapa nilihesabu takriban magari 7 hivi. Magari matano yalikuwa yameharibiwa, yamegongwa mawe na mengine yakateketezwa. Kwa upande mwingine ambaye nitakuwa na kuonyesha dakika chache zijazo. Na pia tuliweza kuingia ndani ya afisi ama Supreme Court hii ama mahakama ya upeo, tukaangalia tukapata pia afisi ya Jaji Mkuu Martha Koome pia ilikuwa imevamiwa na baadhi ya stakabadhi zikaibiwa, kwa sababu kwa sasa ni wale tu maafisa wa usafi tu wa kufanya usafi hapa, wale wafanyakazi hapa wanaendelea kusafisha, kujaribu kuhakikisha kwamba wananadhifisha eneo hili baada ya uharibifu huo. Kuna stakabadhi za mahakama pia ambazo ziliharibiwa katika shughuli hiyo. Tulikuwa asubuhi hapa na msajili wa mahakama, msajili mkuu wa mahakama nchini ama idara ya mahakama, akipiga tu darubini pia na kuhesabu hasara hiyo na kujua ni vitu vingapi viliharibiwa hapa, lakini la mno kwamba ni zaidi ya mamilioni ya fedha, kwa sababu kuna magari mawili ambayo yaliteketezwa kabisa, ambayo tulifika hapa mwendo asubuhi tukipiga tu picha hizo, na nitakuwa na kuonyesha tu dakika chache zijazo. Lakini kwa sasa ni wale maafisa tu wanajaribu kufanya usafi, kwa sababu eneo hili asubuhi haungetembea tu kwa kawaida, kwa sababu kuna chupa ambazo zilikuwa zimevunjika, na zingine pia zilikuwa bado hazijatolewa hapa katika eneo hili la mahakama juu zaidi. Na gari lile, kuna magari mawili ambayo yalikuwa yameegezwa pale mwisho kabisa ambaye pia aliathirika katika rabsha ile iliyozuka hapa. Kuna gari moja hapa aina ya Volkswagen ambayo ni nadhani ni moja wapo ya wale maafisa ambao wanahudumu hapa mahakamani. Katika kibango ambacho kinaonyesha hapa ni kwamba ni eneo la kuegeza magari ya majaji wa mahakama ya rufaa, yani Court of Appeal judge, ndipo gari hili lilikuwa limeegezwa. Kwa hivyo inaweza kuwa ni mojawapo ya magari ya majaji ambao walikuwa wanahudumu hapa, na kuna magari mengine pia. Kuna gari lingine ambalo pia limeegezwa katika eneo la Judge of Court of Appeal, yani jaji wa mahakama ya rufaa. Na hayo ni magari ambayo yalichomeka katika rabsha hiyo, na si eneo hili peke yake. Kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo yaliathirika yakiwemo afisi ya gavana wa Nairobi. Tumepitia pale tukaona samahani, kuna sehemu ambayo ilikuwa imechomeka pale mwanzo kabisa, pamoja na afisi ya kaunti ya Nairobi. Hadi sasa kuna moshi ambao unazuka kutoka katika chumba hicho, lakini itakuwa tunaendelea na shughuli ya kupambanua na kuchunguza na kujua ni wapi ambapo kuliharibika. Lakini kuna pia uwanja wa Uhuru Park kama eneo lile la Uhuru Park ambapo kuna trailer moja ambayo ina studio za kurekodi ngoma ama nyimbo za wasanii ambayo naambiwa ni takriban shilingi milioni 50 ilitumika katika kuunda eneo hilo na pia liliweza kuharibiwa. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tutakuwa tunakupa katika taarifa zetu za baadaye, lakini kwa sasa hali ndio hiyo katika hapa katika mahakama ya upeo wa juu zaidi.
Naam, huyo ni mwandishi wetu Emmanuel To akitupasha yanayojiri kutoka hapa Nairobi kufuatia maandamano ya hapo jana. Baadhi ya viongozi wa upinzani wanazungumza na waandishi wa habari kuhusu yaliyojiri Hapo jana.